Malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yako ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wako udongoni, urudie ulikotoka.
Nishibishe kwa sura yako, bali mimi niutazame uso wako katika haki. Niamkapo nishibishe kwa sura yako.
Ee Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu. Utege sikio lako kwa maombi yangu.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Aidan kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Baada ya waheshimiwa mapadre kuweka udongo, tutawakaribisha masista walioko eneo hili, halafu watafuata makatekista walioko hapa, na baada ya hao tutamkaribisha mama mzazi wa Aidan. Nyuma ya masista wanafuata makatekista. Nyuma ya makatekista, mama mzazi wa Aidan ategemezwe kufika hapa aweze kuweka udongo kaburini. Alafu baada ya mama mzazi wa Aidan watafuata babu na bibi zake Aidan. Babu na bibi wa Aidan watafuata mara baada ya mama mzazi wa Aidan. Alafu watafuata wadogo zake marehemu Sia na Richard. Kisha watafuata mama wakubwa na mama wadogo wa mpendwa wetu Aidan. Alafu watafuata wajomba wa marehemu Aidan kwa pande zote, Nyuma ya wajomba watafuata wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali kama ifuatavyo. Tutawakaribisha wawakilishi wanaotokea Emmaus Center alikokuwa akisoma, alafu mwakilishi kutoka parokia ya Kilema hapa tulipo, mwakilishi kutoka seminari yetu ndogo ya Mtakatifu Yakobo Kilema, mwakilishi kutoka kigango cha Kilema chini, kisha tutakaribisha mwakilishi wa serikali aliyepo hapa. Baada ya huyo tutakaribisha wanafunzi waliosoma na marehemu waliokuwa wakisoma naye kule Emmaus Sanya Juu. Baada yao tutakaribisha ndugu, jamaa na marafiki pamoja na kiongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Thomas Mtume. Ili kuokoa muda ambao sijawataja, basi tunaweza kuweka udongo pembeni pale, tukaacha njia wakaendelea kuweka, ili tuendelee kurudisha udongo taratibu kaburini, kwaya wakiendelea kutuongoza kwa nyimbo za faraja na matumaini. Niliowataja, naomba sasa tufike tuweke udongo.
Unitetee kwa taifa lisilo haki. Bwana, uniokoe na mtu, uniokoe na mtu wa ila, mtu yule wa ila asiye haki. Bwana, uniokoe na mtu, uniokoe na mtu wa ila, mtu yule wa ila asiye haki. Ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao pekee Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi la mpendwa wetu Aidan Shukuru Mbuya, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini kisha akafufuka. Msalaba huu uimarishe imani yetu juu ya ufufuko kwa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Kwa ishara
ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe, Bwana mataifa, e Bwana, wanafanya kazi ya Mungu,
Baada ya Mheshimiwa Padre kusimika msalaba, nitaomba pia mapadre waliopo hapa wapewe mashada yakiwemo yale ya msalaba na mashada mengine wawe wa kwanza kulipamba kaburi. Niombe mapadre waliopo hapa wapewe shada waweze kupamba kaburi.
Apumzike kwa amani.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Watafuata masista wa nne kwa niaba ya masista wote. Nitaomba shada moja, washike wawili, wawakilishe wenzao kulipamba kaburi la mpendwa wetu Aidan. Masista wanne waliopo hapa karibu na kaburi, tulipambe kaburi. Nyuma yao atafuata mama mzazi. Masista karibuni sasa. Sista mmoja bado. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nimkaribishe sasa mama mzazi wa Aidan, taratibu kabisa alipambe kaburi la mwanaye. Nyuma ya mama nitaomba babu na bibi wapatiwe shada moja waweze kulipamba kaburi la mjukuu wao.
Apumzike kwa amani.
Amina. Asante mama. Babu na bibi, niombe sasa tusogee. Na nyuma ya babu na bibi nitawaomba wadogo zake marehemu, wadogo zake Aidan, Sia na Richard, nanyi mkaribie tulipambe kaburi la kaka yenu. Amen. Sia na Richard, karibuni. Nyuma ya wadogo zake Aidan watafuata mama wakubwa na mama wadogo wa Aidan. Waombe wasogee hapa wapewe mashada waweze kulipamba kaburi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Mama wakubwa na mama wadogo, nafasi kwenu sasa. Niombe mlipambe kaburi la kijana wenu. Sijawaona wenza wenu, niwakaribishe kama wapo, tulipambe kaburi. Alafu atafuata wajomba wa ndugu yetu Aidan, wajomba na mashangazi, karibuni mkiwa na wenza wenu. Kama hamko nao hapa, basi karibu njoo uweke shada. Wajomba na mashangazi. Baada ya hao, tutakaribisha wawakilishi wa wanafunzi kutoka Emmaus Center, wana wawakilishi wawili, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, wafike. Alafu nitakaribisha mwakilishi kutoka parokia ya Kilema. Kama mheshimiwa mwenyekiti upo, karibu ulipambe kaburi. Mwakilishi kutoka seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo Kilema, karibu upambe kaburi. Mwakilishi kutoka kigango cha Kilema Chini, nikukaribishe nawe uweze kulipamba kaburi. Alafu nitakaribisha mwakilishi wa serikali aliyepo hapa, kama yupo mwenyekiti, basi karibu weke shada. Nitakaribisha mwenyekiti wa ukoo kwa niaba ya wana ukoo wote. Halafu nitakaribisha mkuu wa shirika la Masista Mtakatifu Francisco Maua au mkuu wa nyumba Emmaus Center, karibu weke shada. Mwakilishi wa Maua Seminary, karibu weke shada. Nikaribishe mwenyekiti wa makatekista jimbo la Moshi kwa niaba ya makatekista wote. Mwenyekiti wa makatekista vikarieti ya Vunjo, karibu weke shada. Nikaribishe mwenyekiti wa vijana jimbo Moshi, mwenyekiti wa viwajimo, mwenyekiti wa vijana vikarieti kama upo njoo. Nimkaribishe mwakilishi wa idara ya katekesi jimbo la Moshi, alafu mwakilishi wa mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, au mwenyekiti kama upo karibu weke shada. Kisha nitakaribisha mwakilishi au mwenyekiti wa kwaya ya Roho Mtakatifu kigango cha Kilema Chini na parokia ya Kilema, mwenyekiti wa kwaya karibuni. Baada ya hao Nitakaribisha ndugu, jamaa na marafiki wenye ua moja moja au shada mkononi. Kwa umoja wetu sasa, njooni tulipambe kaburi. Asante ma classmates Ngangu Primary, asanteni sana. Wakati ndugu jamaa na marafiki wanakuja, basi nikaribishe kwaya, waleteni waombolezaji wote kuweka shada kaburini.
Nimekosa nihurumie.
Kisha pamba kaburi, unaweza kupitia upande wa pili bila kurudia kule ulikojia.
Nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Wanajumuiya Mtakatifu Thomas Mtume, kama mmeandaa lile shada kubwa, tutawapa nafasi baada ya waombolezaji.
Nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa nihurumie. Nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Apumzike kwa amani.
Amina. Apumzike kwa amani. Nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Wenye ua moja moja mkononi, karibuni tumalizie zoezi la kulipamba kaburi.
Nimekosa nihurumie. Nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Wanajumuiya Mtakatifu Thomas Mtume, sasa karibuni na lile shada kubwa, tulipambe kaburi la mwanajumuiya mwenzetu.
Baba, nimekosa, nihurumie.
Kama ipo mishumaa, naomba makatekista mliopo muiwashe kaburini sasa. Kama mishumaa imeandaliwa, makatekista tuwashe mishumaa kaburini.
Mkiwa mnaendelea kuosha, zunguka kaburi pale.
Tusogee kaburini, tutawashia mishumaa hapa hapa.
Zunguka utawashia pale pale.
Mwanga wa Kristo.
Dani, sogea kule.
Zunguke kaburi.
Zike kwa amani. Baada ya makatekista kuwasha mshumaa, nitamkaribisha sasa Mheshimiwa Padre, kiongozi wa ibada ya mazishi, kwa kuhitimisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitaomba mapadre wote, masista wote na makatekista baada ya hapa kaburini wapitie pale kwenye nyumba ya mapadre. Kiongozi wa familia, kama kuna matangazo kabla hatujahitimisha.
Nimkaribishe mwanafamilia kama kuna tangazo lolote.
Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Nimesimama mbele yenu kwa heshima pekee ya kutoa shukrani kwa Baba Paroko pamoja na timu ya mapadi waliotuendeshea ibada hii siku ya leo, lakini pia masista wetu, lakini pia wanakwaya, lakini pia makatekista wetu, bila kuwasahau wanajumuiya. Ninaloomba, naomba niwakaribishe pale nyumbani tuweze kushiriki maji ya kunywa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote katika hatari. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka.
Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi
na awe rohoni mwako.
Mwenyezi Mungu, nasema tena asante kwa zawadi ya katekista Aidani Shukuru Mbuya kwa kumpa nafasi ya kuishi hapa duniani kwa miaka hiyo, na akapia vipaji vyake vingi tu kwa ajili yako Mungu na kanisa lako. Tumehitimisha ibada ya mazishi na hii ndio nyumba yake sasa milele, nazidi kumkabidhi kwako. Naombea wote wanaohuzunika kwa kifo hiki, Mungu aimarishe katika imani. Tena naombea wanaosafiri, mpe safari njema, walinde Mungu na waepushe na majanga yote na hatari zote. Nasi Mungu tunaoshiriki katika mazishi haya, tupe neema ya kujiandaa vyema kwa kifo chetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Na baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ashike na akana daima.
Amina.
Tuende kwa amani.
Tumshukuru Mungu.
Nitawa